Baada ya kundi la vijana wenye pikipiki 9 kuvamia ubarikio katika mtaa wa Osunyai JR kata ya Osunyai jijini Arusha na kuwajeruhi watu kwa kuwakata na mapanga na kumuumiza baba mzazi wa mtoto aliyekuwa akibarikiwa siku ya Disemba 8 mwaka 2024. Hatimaye mtoto huyo amezungumza na Ayo TV pamoja na millardayo.com na kueleza jinsi ambavyo alivyoshuhudia baba yake akiwa anapigwa na vijana hao.
Upendo. Naona tu pikipiki zilikuwa zinakuja zinatoka huku chini. Nilivyoona pikipiki zinatoka huku chini, mimi nilikuwa nimesimama hapo getini. Nikamwona wakaka fulani hivi wawili, mkaka mmoja amevaa koti la kijeshi, koti la chuichui. Amefunga geti kwa nguvu pu. Ndo wao wakaka walikuwa wamefika hapo. Walivyokuwa wamefika hapo, wakawa wanaangalia hivi nyuma, wanasema ndoa ndoa, wakasema ndo ule mkaka akafunga geti, mkaka mmoja akaita Marieta. Wakaingia, walivyoingia kwa ndani, mimi nikaanza kushtuka, ndo nikakimbilia huko. Niliona babangu akipigwa, alikuwa anapigana na kaka alikuwa ameshika mapanga.
Ikumbuke kuwa Disemba 8, 2024 katika eneo hilo ambako kulikuwa kunafanyika sherehe za ubarikio zilipita pikipiki mbili ambazo zinadaiwa kwamba zilikuwa zimebeba madawa ya kulevya aina ya mirungi. Ndipo hapo walipotaka kumgonga mtoto mdogo, ambapo vijana hao baada ya kuulizwa kwa nini wanafanya hivyo walikasirika na kuondoka na kusema kwamba watarudi baadaye. Ndipo waliporudi wakiwa wamepakizana wawili wawili kwenye pikipiki 9 na kuvamia sherehe hizo na kuwaumiza watu, ikiwemo baba wa mtoto huyo kwa kumkatakata sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia mapanga, jambo ambalo lilifanya sherehe hiyo kuharibika.
Kwa jina langu naitwa Victoria, naishi mtaa huu ambao ulikuwa na sherehe. Tulikuwa kwenye sherehe, sherehe ilikuwa inaendelea, ikapita pikipiki. Baada ya kupita pikipiki akataka kumgonga mtoto mdogo ambaye ni huyo hapo. Baada ya kumgonga kuna vijana ambao walikuwa hapa nje wakamuuliza, kwa nini unataka kugonga mtoto? Wakasema sisi hatujabeba nyanya. Baada ya wale vijana kuangalia kwenye ule mfuko kulikuwa na mirungi. Baada ile mirungi kumwagika chini, wakachukua mirungi yao wakaondoka nayo. Tukakaa, sherehe ikaendelea, tukala chakula. Baada ya muda wakarudi na mapanga. Ndo wakaanza kukatakata watu mapanga, tukaanza kukimbia. Baada ya vijana kupiga kelele wakakimbia wakaacha pikipiki zao. Polisi ndo akafika hapa, akabahatika kubaki kijana mmoja ambaye walikuja nayo mapanga. Polisi wakamchukua na pikipiki zao wakaondoka naye kituoni. Alokatwa ni baba wa mtoto ambaye alikuwa na ubarikio, ndo amemkata sana, ambaye ameshakimbizwa hospitalini. Na kijana mwingine amekatwa mkono. Amekatwa mkono, umekatika kabisa, kwa hiyo amefungwa na shati, amekimbizwa hospitalini. Shida ni vijana ambao walikuwa wanakimbiza mirungi. Ndio shida. Baada ya kumgonga mtoto akazuia, kwa nini unataka kumgonga mtoto? Akasema tujabeba nyanya, tumebeba mali. Kwa hiyo baada ya kuokota mali zao wakaondoka nazo, ndo wakaenda wakarudi na mapanga, wakavamia sehemu ya sherehe.